Kwa hiyo tunahitaji waje walinzi kweli kweli ambao wazalendo, lakini sio tunaletewa walinzi hata ukiwa na mafunzo, mbona watu wana mafunzo mengi tu, mbona wanakiuka utaratibu? Wapo watu wana mafunzo wamesoma vizuri na mbona wanakiuka utaratibu? Lakini sisi ndio wananchi tunafahamiana. Wewe si mwenyekiti tunakufahamu, na wewe mwenyekiti sisi wananchi wako unatufahamu. Kwa hiyo sisi utuletee hapa watu. Ukituletea watu tutawaangalia hao wanatufaa au hawatufai. Lakini kusema kama tumelazimishwa kutoa 3,000 na 5,000, hapana, hiyo haijakaa sawa. Tutaangalia tunahitaji watu sasa, kama tunahitaji watu 20 na watu inakusanya labda milioni 2, wote zinaenda huko? Hapana. Kwa hiyo hiyo tutafuta namna yote tutapunguza sana sana.
Ikiwa ni nje ya mauaji anapewa dhamana. Kwa hiyo nilikuwa naomba niweke vizuri hapo ili wananchi wasije wakatoka wakafikiri akiua mtu basi atapewa dhamana. Hilo likawe sawa. Lakini nilikuwa naomba nitoe tu ushauri. Naomba tu nitoe ushauri. Hapa Madafu kuna kesi mbili ambazo ni sugu, na nadhani katika mkutano huu tunaweza tukapata mwarobaini wake. Mmojawapo ni swala la ulinzi shirikishi na jambo lingine ni mambo ya takataka. Tunaelewana jamani?
Ndiyo.
Kuna kipindi fulani cha nyuma tulitaka kumuona yule mtu ambaye ndio tajiri mwenyewe huyo, mkandarasi, tuweze kujieleza matatizo yetu, kwa sababu watu uwezo wanatofautiana.
Mkandarasi wa takataka.
Majibu yalivyotokea, yule ni mtu mkubwa sana, hawezi kufika hapa. Sasa mkubwa anaweza akachukua hela zetu. Hilo ni moja. Kwa hiyo sisi ndio wakubwa, maana sisi ndio wakubwa, maana tunampatia hela. Hilo jambo la kwanza.
Hebu tusikilizane, sikilize kwanza.
Jambo la pili, kwa habari ya ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi, nilikuwa ninaomba hiyo meza hiyo, kwa heshima ya wananchi, ni vizuri ya kwamba kiongozi wa serikali awepo kwenye mkutano huu, maana unamuhusu kwenye sekta yake. Tunaelewana jamani eh?
Ndiyo,
Huyo askari huyo awepo hapa, aone ya kwamba atashirikiana vipi na wananchi katika swala zima la ulinzi shirikishi, kwa sababu watu wanakamatwa kama alivyosema mwenyekiti na kama alivyosema pale bana wengine na mzee wetu pale, anakamatwa saa 11, saa 1 anafika hapa. Na taarifa zilizopo ni kwamba hawa wahalifu ni miongoni mwa watoto wetu hawa hawa, hawatoki mbali. Kwa hiyo kama tunaamua kuchukua sura yenye uso mgumu, maana yake ni kwamba akikamatwa huyo mtu, awe ni mtoto awe ni mjukuu kama mzee Njechera alivyosema na wengine, sheria itachukua mkondo wake. Tunaelewana jamani?
ndiyo.
Kwa hiyo huyo kiongozi wa polisi kata awepo kwenye mkutano huu ili tuweze kumweleza na tuone kwa upande wa serikali, hata wananchi, kwa upande wa serikali wataweza kusaidia vipi hawa wananchi wa hapa Madafu, ikiwepo pamoja na kuelezea hizo kero. Alafu la mwisho kabisa, na ninaomba nisiwachoshe, la mwisho ni kwa habari ya bei ya ulinzi. Jamani, maisha sasa hivi ni magumu, watu ni wana shida mno. Mimi nawaeleza ukweli.
Unaona nilichokizungumza?
Sasa hivi hao wanaochukua takataka nyie ni shahidi. Unasikia mtu anamwambia mtoto, mwambie hayupo. Alafu watoto walivyo watakatifu zaidi, wanasema mama amesema ukiuliza yeye hayupo, unaona? Lakini yuko ndani. Hii yote unaona kabisa shilingi 3,000, 2,500 ni hela nyingi mno. Na kuna watu wana madeni. Kwa nini nisipendekeze kama mjumbe wa wananchi ya kwamba kwa nini bei isiwe 1,000 ya ulinzi
Nyinyi ndio mnaolipa.
kama zamani? Alafu kwa wale ambao tutakaowateua, kwa sababu hiki kikao cha kamati ya ulinzi ni endelevu tu. Wale watu ambao tutakuwa tumewateua kama walinzi na kamati ya ulinzi iwepo, na uzuri mzee Chala nani mjumbe wetu, wewe ulikuwa ni mwenyekiti wa ulinzi, kwa hiyo una uzoefu mkubwa. Wale watu tunaweza tukajua kwamba ni watu aina gani, lakini pia kwa maboresho zaidi ya kazi zao, angalau wao na vitambulisho vya kuweza kuwajua, kwa sababu mtu unaweza kukamatwa na hawa wauni wakasema sisi ni walinzi.
Kwa vijana kwamba waende serikali ya mtaa wakajiandikishe ili watambuliwe kuwa wanaingia katika ulinzi shirikishi.
Kikubwa cha kuja kuletewa taarifa, maana taarifa hii aliipokea mwenyekiti na sisi mabalozi tukiwepo baadhi, sababu hawana ajira. Nini sasa makusudio yetu sisi viongozi tuliopewa dhamana ni kupita kwa wadau, vijana wapate ajira, ili akipata hela ya kula hawezi kufikiria kukaba. Sawa sawa, ndugu zangu. Sasa nasema hivi, naomba msijutie kuja kwenye vikao. Mimi kwanza niwashukuru kuacha muda wenu kuja kwenye vikao. Naomba tupokee ulinzi. Nasikia wote mmekubali kwamba tunakubali ulinzi. Sawa sawa.
Ndio.
Haya, tunakwenda kulipa 3,000. Mnasemaje? Hapana.
Hela nyingi kubwa sana. Kubwa.
Hayo ndio maombi yangu, hayo ndio nimealeta kwenu.